Habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félixtshisekedi ambaye hajahudhuria mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana ya EAC ulioitishwa na Rais wa Kenya William Ruto ambaye ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana ya EAC, ambapo wangemuhusisha pia Rais wa Rwanda Paul Kagame. Ruto ambaye ni mwenyekiti wa EAC aliitisha mkutano huo Januari 29 mwaka 2025 kujadili mgogoro na katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC. Awali Ruto alieleza kuwa amezungumza na Rais Tshisekedi katika juhudi za kutuliza hali inayozidi kuwa tete katika eneo hilo. Hata hivyo, msemaji wa Rais Kagame alithibitisha kwamba kiongozi huyo wa Rwanda hatahudhuria mkutano huo, ingawa Tshisekedi hakuweza kuhudhuria mkutano huo na hakuna taarifa ambayo iliweza kutoka kuhusiana na kuto kuhudhuria mkutano huo, kwa maana taarifa kama jinsi ambavyo Paul Kagame ameweza kutoa taarifa kwamba msemaji wake amezungumza kwamba mheshimiwa ana dharura na hawezi kutokea kwenye huo mkutano, lakini kwa Félixtshisekedi yeye hajahudhuria mkutano na hajatoa taarifa kwamba kipi ambacho kimemsibu mpaka asiweze kuhudhuria mkutano huo, lakini pia kwa nini asiweze kutuma hata mwakilishi ama kipi ambacho kinapelekea mpaka mkutano huo ambao umeitisha mwenyekiti William Ruto ambaye ndio mwenyekiti wa EAC kwa maana Jumuiya ya Afrika Mashariki ameitisha mkutano huu, lakini rais kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Félixtshisekedi hajaweza kuhudhuria. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la serikali RTNC, Rais Tshisekedi alitarajiwa kuhutubia taifa jioni ya hii leo. Kwa hiyo manake ratiba ya kuzungumza ilikuwepo, manake bado yupo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kipi ambacho kimepelekea mpaka ameshindwa kuja kuzungumza ama ameshindwa kuja kwenye huu mkutano ambao amealikwa kwenye jumuiya hii ya EAC, basi taarifa zake hazijawekwa bayana ama hazijawekwa hadharani kwamba shida haswa ni nini. Baadhi ya wachambuzi wa siasa wakisema kwamba huenda anaona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kitajadiliwa ambacho kitakomesha mzozo kati ya Kongo pamoja na Rwanda, ama tofauti kati ya Kongo na Rwanda ambao unaendelea, basi anaona kabisa kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki haina uwezo wa kusimamisha hili ama haina uwezo wa kuzuia hili, na baadhi ya wataalamu wa mambo wakisema kwamba huenda ni mambo yake binafsi ambayo yamepelekea mpaka Félixtshisekedi asiweze kuhudhuria mkutano huu ambao umeitishwa na mwenyekiti William Ruto, rais kutoka pale nchini Kenya. Weka maoni yako hapo kuto kuhudhuria kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Félixtshisekedi katika mkutano huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.